Your booty, Jaja.
Oh, do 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 do.
Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja.
I swear your love give me fever. Uh-huh. All the time.
E bwana, mimi nimekuja tuzungumze kidogo kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Jeje. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hasara zake, lakini pia faida zake hii ngoma, au sio? Unajua wanasema kwamba kila chenye faida waga hakikosi hasara, au sio? Na kila chenye hasara waga hakikosi faida. Sasa kipindi hii ngoma ya Jeje imeweza kutoka, kwanza mapokezi yake yalikuwa ni ya tofauti sana. Hii ngoma iliweza kufikisha viewers 1 million ndani ya masaa 14 kama sikosei, au sio? Na hii rekodi manake ilitaka kuvunja rekodi ya Tanasha Donna Oketch ambayo aliiweka kwa kutumia ngoma yake ya Gere, au sio? Kwa sababu na yenyewe pia iliweza kufikisha viewers 1 million ndani ya masaa 14. Lakini pia hadi sasa hivi ngoma ya Jeje ina milioni 6 viewers kwenye platform ya YouTube na hadi sasa hivi ipo namba 6 on trending. Imeweza kutolewa kwa sababu imekaa pale namba 1 kwa muda mrefu sana, lakini vile vile imeweza kutrend kwenye nchi mbalimbali namba 1, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hii ngoma ina mahadhi fulani hivi ambayo yanakubalika kwenye kila nchi tofauti tofauti. Hizo ni moja kati ya faida za ngoma hii ya Jeje. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kwanza Diamond Platnumz kipindi anaitoa hata mwenyewe anasema kwamba hakutegemea kama mapokezi yake atakuwa makubwa hivi. Vile vile hii ngoma watu wengi wanasema kwamba mtu ambaye amependezesha video ya hii ngoma ni yule mwanamke, au sio? Ya yule binti ambaye anacheza mle ndani. Design kama kanogesha kweli kweli, na watu pale mwanzo walizania kwamba da, huyu mbona anafanana kama na Ebitoke hivi, lakini anakuja anakataa, anakuja anakataa. Watu wakasema bwana si Ebitoke bwana, labda Ebitoke inawezekana akawa na mdogo wake pembeni, lakini huyu si Ebitoke, au sio? Ya watu tu walimfananisha na Ebitoke lakini sio Ebitoke. Sasa yule binti uchezaji wake mle ndani, lakini vile ile dancing style alivyokuwa akiendana na ile ngoma na nini, Diamond Platnumz naye pia kaua, makeup imemkaa na nini, watu wakasema kwamba ya hii ngoma kaua sana video, au sio? Ni watu waliweza kusema hivyo kipindi hii video inatoka. So ni moja kati ya faida pia za hii ngoma kwamba video yake imetulia, mapokezi yake yako fresh, au sio? Lakini vile vile hii video faida yake nyingine imemtambulisha Diamond kwamba ni mtu ambaye anaweza akagusa kila radha za mataifa tofauti tofauti, au sio? Ya anaweza kagusa Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, wapi, Rwanda, Nigeria, huko Oman, au sio? Ya hii ngoma pote huko imeweza kupenya. Na sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba zile video clip zile ambazo wanakuwa wanafanya kama Jeje Challenge ni nyingi sana. Watu wengi wanaonekana kupenda na watu wengi wanaonekana kucheza, ni wa kutoka katika mataifa tofauti tofauti wameweza kuposti video. Ukipita sasa hivi, hata sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond utakuta Jeje Challenge ni nyingi sana. Sasa hivi nimeweza kupita pale nimekuta ameposti video ya Angel Nyigu. Huyu ni official dancer kabisa wa WCB. Ameweza kucheza, amecheza poa sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mapokezi yake sio haba. Hadi sasa hivi ina viewers milioni 6.2 kama nilivyokwisha kukwambia, lakini ipo namba 6 on trending katika platform ya YouTube. Sasa mabaya sasa au madhara ya hii ngoma, mikosi tofauti tofauti ambazo hii ngoma imeweza kumpatia Diamond, kwanza ni kuachana na mpenzi wake au mzazi mwenzake, au tunaweza tukasema kwamba mke ambaye alikuwa mtarajiwa wa Diamond ameweza kuondoka bwana, mara pap baada tu ya hii ngoma kuweza kutoka. Watu wakaanza kujiuliza bwana, nini tatizo? So unajua tena hii ngoma kipindi inatoka, Tanasha Donna Oketch alichukua akaiposti kama ambavyo twaga wanafanya hata wasanii wengine wa WCB kwamba ngoma inapotoka msanii mwingine lazima kuisupport na nini, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch naye pia alifanya vile vile, alichukua hii ngoma akaiposti, lakini baada kama ya siku moja tu hivi tukashangaa ngoma imefutwa. Hicho ndio kilikuwa chanzo cha kujua kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond hawapo sawa, au sio? Baada tu ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kwamba amefuta hii ngoma ya Jeje kwenye Instagram yake, watu wakasema kwamba he, nini ambacho tena kinaendelea? Mbona Tanasha Donna Oketch kafuta ngoma ya Jeje kwenye ukurasa wake wa Instagram? Ndio watu wakaanza kusanuka sasa kwamba inawezekana kukawa ndani kumewaka moto, au sio? Yani ndani kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond inawezekana kukawa kumewaka moto.
Kwa sababu si kawaida bwana, watu walikuwa katika mahusiano alafu then mmoja aonekane kutomsupport mwenzake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kufuta ile ngoma kwenye ukurasa wake wa Instagram, it means kwamba ndo hivyo hamsapoti tena Diamond.
Kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ambayo alianzisha mwanadada Wastara, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye game wa movie toka kitambo sana. Sasa kama tunavyojua kwamba Wastara design kama kwenye mitandao ya kijamii anakuwa akilalamika sana kuhusiana na ishu ambazo anazifanya Zebianto, na pale awali tulikuwa hatujui kwamba Zebianto pamoja na Wastara wana mahusiano.
Ndo zile skendo zikaanza sasa kusikika kwamba oh, wameachana, wamefanya nini. Tanasha Donna Oketch akaanza kushusha jumbe tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha kabisa kwamba yeye pamoja na Diamond hawapo tena pamoja.
Sasa achana na hilo kwanza, swala zima la mahusiano, Wastara mara nyingi sana amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii hasa pale kwenye Instagram, design kama akitoa jumbe fulani hivi za vitisho kwa wale wanawake ambao wanajipendekeza kwa Zebianto.
Kwa hiyo kuvunjika kwa penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch lilitokea tu mara baada ya hii ngoma kuweza kutoka. Kwa hiyo ni moja kati ya hasara ya Jeje, au sio? Lakini vile vile faida nyingine ambayo Diamond ameipata kupitia hii ngoma ya Jeje ni kwamba kuna zile nini zile show zimeongezeka bwana, au sio?
Anadai kwamba Zebianto ni mwanaume ambaye ametoka naye mbali sana, ana zaidi ya miaka 15 yupo naye katika mahusiano.
Ya, unajua kuna wengine ambao kuna mataifa mengine ambao hii ngoma imeweza kuwafikia, au sio?
Unaweza ukashuhudia kabisa na wewe kwamba kumbe watu walikuwa katika mahusiano siku nyingi, lakini watu walikuwa hawajawafahamu bado, au sio?
Ya, sasa show na nini nini zikaongezeka na vitu kama vile, au sio?
Anasema kwamba Zebianto ni mwanaume ambaye amekuwa naye katika mahusiano
E bwana, ukizingatia pia vitu ambavyo vinaongelewa sana mitandaoni ni kwamba kwenye ngoma ya Jeje watu wengi design kama walikuwa wanamshuku au walikuwa wanasema kwamba yule mwanamke ambaye amecheza mle ndo mwanamke ambaye anatoka na Tanasha Donna, yani anatoka na Diamond, kwamba ndo mpinzani au ndo mrithi wa Tanasha Donna Oketch.
kabla hata ya yule mwanawake ambaye ni marehemu Sajoki, au sio? Na akadai kwamba lakini hakutaka watu wafahamu kwa sababu si kila kitu lazima utangaze kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Na Wastara anadai kwamba kwa wale wanawake ambao wanavunga wanajifanya kwamba wenyewe wanamjua sana Zebianto, eti kwa vile sasa hivi karudi kwenye game, basi amewaambia kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram atawachanachana na kiwembe, au sio?
Na baada tu ya Tanasha Donna Oketch kuwa ameondoka, watu wengi walianza kuhisi kwamba yule mwanamke ambaye yuko mle hivi inawezekana ndo mwanamke ambaye kamfanya Tanasha Donna Oketch akaondoka, kwa sababu ukaribu wa yule mwanamke pamoja na Diamond ulionekana kuwa ni mkubwa sana.
Na atavunja miguu endapo akija kukaa akagundua kwamba kuna mwanamke yeyote ambaye ana date au anamnyemelea Zebianto.
Watu wakaanza kujiuliza kwamba na maana Video Vixen tu ndo awe karibu hivi na Diamond, kisa nini?
Ni maneno ambayo Wastara aliweza kuzungumza kupitia page yake ya Instagram.
Sababu nini? Au sio? Unajua zile ya watu wanaulizana bwana, sababu ni nini mpaka huyu Video Vixen awe karibu sana na Diamond kuliko hata na Tanasha Donna Oketch, au sio?
Interview nyingi sana ambazo aliweza kufanya kwa media tofauti tofauti Wastara ili kuweza kufunguka, na aliweza kufunguka akasema kwamba mlengwa sasa hivi ni MTBZ, kwa sababu MTBZ inaonekana kwamba ametoka zake huko China, alafu then amerudi, anaonekana kumzoea sana Zebianto.
Wengine wakasema kwamba huyo Video Vixen bwana wamemuona huko Marekani bwana, kwenye backstage za show ambayo alikuwa akiifanya. Sasa watu wakasema kwamba pale Los Angeles huyu Diamond alikuwa ni yule Video Vixen wana enjoy kule na nini, au sio?
Akaweza kuulizwa kwamba wewe kama ni mtu ambaye upo karibu sana na ilikuwa nini kumruhusu Zebianto akafanya wimbo la MTBZ, kwa sababu ni wimbo ambao unaitwa Nichape, Zebianto alishawahi kutoa na Video Vixen kwamba ni MTBZ, au sio?
Ya, yalikuwa ni maneno fulani hivi ambayo watu wengi waliweza kuyazungumzia mitandaoni bwana, kwamba yule Video Vixen ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi anatoka na Diamond. Juma Lokole aliweza kufanyiwa interview na kuweza kusema kwamba wewe bwana, kama mwanaume lijali yule mwanamke utaachaje kutoka naye bwana kwa vile viuno, au sio?
Sasa Wastara akaweza kujibu hilo swali kwa kusema kwamba yeye mwenyewe ndo aliyotoa go ahead kwa Zebianto kwamba bwana nenda tukafanye naye, hamna shida.
Ya, kwa vile viuno, yani kama mwanaume ni rijali utaachaje kutoka naye?
Sasa Wastara akadai kwamba baada ya Zebianto kufanya wimbo na MTBZ, baadaye ikaja sasa ikaonekana kumbe wawili hawa wameanza kuwa karibu, kitu ambacho Wastara hakutarajia.
Ni maneno ambayo Juma Lokole aliweza kuyaongea. Kwa hiyo watu wakanoti kwamba kwa kama Juma Lokole kaongea hivi kwamba yule mwanamke kwa kile kiuno hamna mwanaume yoyote ambaye anaweza akachomoa.
Ndio maana hasira zikampanda kwamba kumbe mimi nilitoa tu go ahead ya kufanya wimbo, sasa hivi imekuwa tena na ukaribu.
Kwa hiyo kumbe inawezekana ni kweli kabisa Diamond Platnumz bwana kamfanyia mavitu, au sio?
Anadai kwamba wakati mwingine Zebianto anapigiwa simu saa 8 za usiku na huyu nani TBZ akamwambia na nini.
Ya, inawezekana kumbe lisemwalo lipo na kama halipo laja. Aliweza kufanyiwa pia interview Video Vixen mwenzake na yule mwanamke ambaye walikuwa naye pamoja kwenye ile video ya Jeje.
Sasa Wastara akaulizwa kwamba MTBZ inakuwaje anakupigia
Pia naye aliweza kusema kwamba Diamond pamoja na ule Video Vixen wako karibu sana. Unaona, hao ni ma Video Vixen ambao walikuwemo pia kwenye ile ngoma ya Jeje.
Zebianto simu saa 8 za usiku na vitu kama vile. Aliweza kuulizwa kwanza, wewe ni nani sasa kwa Zebianto?
Waliweza kufanyiwa interview na kufunguka kuhusiana na ukaribu wa yule mwanamke pamoja na Diamond.
Wastara kitu ambacho alikijibu ni kwamba pale awali yeye Zebianto bado hajawahi kuyaweka hadharani.
Kwa hiyo jinsi ambavyo watu walikuwa wakiongea mitandaoni, lakini pia wale marafiki wa karibu wa yule mwanamke Juma Lokole pia ikaonekana kabisa kwamba inawezekana Diamond Platnumz
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anajifikiria mengi juu yake, kwa maana shangazi yake, anti yake, kaka yake, sijui rafiki yake, vyovyote vile poa.
anafanyaje, anapiga mzigo pale, au sio?
Hicho ambacho ndo hicho kitu ambacho Wastara aliweza kukijibu.
Ya, mambo ni mengi sana ambayo yanaongelewa mitandaoni, lakini yote na yote hizo ndo hasara, kwa sababu yule mwanamke bwana alimfanya Tanasha Donna Oketch akaondoka, na kama sio yeye basi ngoma yake kipindi tu inatoka Tanasha akaondoka.
Sasa waliweza kufanyiwa interview Zebianto na kuweza kuulizwa bwana, vipi kuhusiana na hii skendo ambayo Wastara sasa hivi anakuwa anaisema sema sana kwenye mitandao ya kijamii, unaionaje?
Ni moja kati ya hasara ambazo hii ngoma ya Jeje imeweza kumpatia Diamond.
Kufunguka. Zebianto aliweza kuulizwa na akaweza kusema kwamba kwake yeye binafsi bado kuweka wazi mahusiano yake na Wastara.
E bwana, nisio mwongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.